Alipoona walinzi wamelala chini kila upande, alikimbia ndani haraka. Hofu yake kubwa ilikuwa imetimia. Avatar alikuwa ametoroka. Zhao mara moja akaamuru milango ya mji ifungwe. Hakuna aliyeruhusiwa tena kunywa pombe. Avatar ametoroka. Walipokuwa wanajiandaa kukimbia, askari walianza kufika mmoja baada ya mwingine. Mtu huyo mwenye barakoa na Aang wakapigana pamoja na kuangusha maadui wote. Safari hii Aang alitumia nguvu zake zote katika shambulio moja na kuwapeperusha mbali. Walitumia nguzo mbili kama msaada wa kupanda ukuta. Kisha wakashuka upande wa pili wa ukuta wa mji. Walipokuwa wamebakiza hatua moja tu kufika langoni, Zhao alirusha shambulio la mpira wa moto lililowatupa chini. Askari walipokuwa karibu kushambulia tena, Zhao akawaamuru wasimame. Hakutaka kumua mtu mmoja halafu anze tena kutafuta mwingine. Hilo lingepoteza muda. Mtu mwenye barakoa akatoa kisu na kukiweka kwenye shingo ya Aang. Mwanzoni Aang hakuelewa nia yake mpaka Zhao alipoamuru lango lifunguliwe. Walidhani wamefanikiwa kutoroka, lakini kumbe yote yalikuwa sehemu ya mpango wa Zhao. Wakati mtu mwenye barakoa alipohamia mahali ambapo angeonekana wazi, wapiga mishale wa taifa la moto waliinua pinde zao na kulenga moja kwa moja kichwa chake. Aang akiwa mwepesi wa kufikiri, alitumia pumzi yake kupuliza mchanga juu angani. Mchanga huo uliwafanya wapiga mishale wasione vizuri, kisha Aang akaondoa taratibu barakoa ya huyo mtu wa ajabu. Kwa mshangao mkubwa, mwokozi wake alikuwa Zuko. Mwanzoni Aang alifikiria kukimbia, lakini akagundua kuwa hangeweza kumwacha Zuko peke yake. Wakaenda kujificha kwenye pishi lililokuwa karibu ili wasikamatwe na askari wa taifa la moto. Kutoka kuwa maadui, sasa waliweza kuzungumza kwa uhuru na kushirikiana kila jambo. Zuko alieleza kuwa sababu yake ya kutaka kumkamata Aang ilikuwa kujithibitisha kuwa anastahili kuwa mrithi wa mfalme wa moto. Hilo ndilo jambo ambalo kila mtu alikuwa akitarajia. Mwalimu wa Aang alimfundisha kuto kujisiti sana na matarajio ya wengine. Aang alihisi huruma ikitoka ndani ya Zuko. Angalau alitambua kuwa mfalme wa moto alikuwa anaenda katika njia mbaya. Lakini Zuko ghafla alisimama, uso wake ukiwa umejaa hasira. Hakupenda kusifiwa kama mtu mwema. Kwa macho yake, huruma ilikuwa ishara ya udhaifu. Wakati Zuko alipokuwa karibu kumshambulia, Aang akapuliza upepo mwanana uliomtuliza. Aang alihisi kuwa Zuko alikuwa amebeba maumivu mengi sana ya zamani. Hebu sasa turudi kwenye matukio yaliyofuata.
Adui wa kweli wa Zuko hakuwa yule jenerali, bali alikuwa baba yake mwenyewe, mfalme wa moto Ozai. Zuko alipiga magoti chini na kuomba msamaha, lakini Ozai bado alitaka kumwadhibu Zuko kwa sababu alikuwa amepinga mkakati wa Ozai. Zuko hakuweza kutumia nguvu zake zote kumpiga baba yake moja kwa moja. Kila shambulio la Zuko lilikuwa la polepole, wakati mashambulio ya Ozai yalikuwa makali na mazito sana. Hata alipopewa nafasi ya kumpiga, Zuko hakuweza kujifanya ampige baba lake moja kwa moja. Lakini Ozai hakusita hata kidogo. Alimkamata Zuko mkono na kumchoma kwenye jicho lake la kushoto. Ndiyo sababu Zuko sasa ana alama ya jeraha karibu na jicho lake. Na hakuishia hapo. Ozai aliendelea kumjaza Zuko mawazo ya upotoshaji wakati alipokuwa akipona jeraha lake. Alisema kuwa siku hiyo alikuwa amemwonea huruma na Zuko angeweza kufikiri hiyo ni ishara ya heshima. Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni udhaifu. Ozai alisisitiza kuwa Zuko lazima awe tayari kuwatoa sadaka wale walio dhaifu ili awe mwenye nguvu, kwa sababu ndivyo taifa la moto lilivyo. Alieleza kuwa hiyo pia ndiyo sababu kikosi cha 41 kilipaswa kujitolea. Zuko naye alipaswa kufanya hivyo. Ingawa Zuko alibishana kuwa wakati mwingine walio dhaifu wanaweza kuwa na nguvu wakipewa nafasi, Ozai hakumsikiliza. Kwa hasira alisimama na kumfukuza Zuko pamoja na kikosi kizima cha 41 kutoka taifa la moto. Wakati huo huo, Ozai alisisitiza kuwa Zuko hangeruhusiwa kurudi mpakani mpaka atakapomkamata Avatar. Kikosi cha 41 ndicho kilichokuwa kinahudumu kwenye meli ya Zuko. Baada ya kusikia hadithi hiyo, Captain Gu alielewa mara moja kuwa sababu iliyomfanya bado awe hai mpaka leo ni kwa sababu ya kujitolea na juhudi za Prince Zuko. Zuko aliporudi, wanajeshi wote wa kikosi cha 41 walipanga mistari miwili, wakainama kwa heshima kubwa kumkaribisha na kuonyesha shukrani zao za dhati. Wakati huo huo, Aang alirudi kwenye ulimwengu wa roho Na kutumia kile kitu alichobadilishana na Koh kuwarudisha Sokka na Katara. Watu wa kijiji kile kidogo nao waliungana tena na familia zao, lakini Aang bado hakuweza kumuona mwalimu wake tena. Aliwasaidia wote, lakini mwishowe alishindwa kujisaidia mwenyewe. Usiku huo, akiwa kazini, Captain Gu alisikia kuwa mfalme wa moto Ozai alikuwa anatuma walinzi wa kifalme kumkamata Zuko kwa kosa la usaliti. Alipojua hivyo, Eno alimlazimisha Zuko kuondoka ili kuhakikisha usalama wake. Ingawa Zuko hakutaka kuitwa msaliti, kama asingebaki hai, angewezaje kujieleza? Ukweli ni kwamba yote hayo yalikuwa taarifa za uongo zilizosambazwa na Jiao. Alijua kuwa Zuko ndiye aliyemuokoa Aang, hivyo alitaka kumwondoa yeye mwenyewe mtu aliyekuwa anasimama mbele ya njia yake. Jiao hata aliweka bomu kwa siri kwenye boti ndogo ambayo Zuko alitumia kutoroka. Baada ya safari ndefu, Aang, Sokka na Katara walifika hatimaye kwenye kabila la maji la kaskazini. Hii ndiyo ilikuwa ngome kubwa ya mwisho iliyobaki ya ufalme wa maji. Hapa watu watatu muhimu walitambulishwa, mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza alikuwa Chief Arnok, kiongozi mkuu wa kabila la maji la kaskazini. Wa pili alikuwa Bwana wa Maji Jaku, mwalimu mkuu wa cheo cha juu na mwongozo muhimu wa kabila la maji la kaskazini. Na mwisho alikuwa Princess Yu, binti wa kifalme wa pekee na pia mpiganaji hodari zaidi wa kabila la maji la kaskazini. Aang alitaka kutoa taarifa kuwa taifa la moto lilikuwa karibu kushambulia, lakini Arnok tayari alikuwa amejua hilo kwa sababu wapelelezi wao walikuwa wamegundua meli za taifa la moto zikisogea kwa siri siku chache zilizopita. Kabila la maji la kaskazini lilikuwa tayari kwa vita. Kwa msaada wa Aang walikuwa na uhakika zaidi. Kwa upande mwingine, Zhao alikuwa tayari amekamilisha mpango wa kuonyesha kuwa Zuko amekufa mbele ya Eno. Bila kujali hilo, alitaka kujionyesha kuwa mfalme wa moto Ozai alimupa uongozi wa jeshi kubwa la meli likielekea moja kwa moja kwenye ngome ya mwisho ya watumiaji wa maji. Ili kupambana na wanajeshi wa taifa la moto, kiongozi Arnok na mwalimu Jaku walipendekeze Aang aongoze shambulio hilo. Lakini Aang hakutaka. Kwa sababu watu wa hewa hupenda kujilinda, mashambulio yao mengi ni ya kukwepa au kurudisha nyuma na husababisha madhara madogo sana. Baada ya kusikia hivyo, Jaku alimwambia Aang atumie vipengele vingine badala yake. Lakini Aang alikiri kuwa alikuwa hodari zaidi tu kutumia hewa. Alipoulizwa aliwezaje kushinda viumbe wengi wa kutisha na kupita changamoto nyingi mpaka kufika hapo, Aang alijibu kwa aibu kuwa alitegemea marafiki zake. Arnok na Jaku walibaki kuvuta pumzi kwa huzuni sana. Hawakuweza tena kutarajia mengi kutoka kwa Avatar.
Wakati huo huo, Katara aliona kwa mara ya kwanza jinsi uponyaji wa maji unavyofanya kazi. Kwa watumiaji wa maji, maji ni uhai. Maji yanaweza kuponya majeraha. Lakini mtumiaji lazima aelewe maumivu na kwa kweli atake kuyapunguza. Baada ya mazoezi mafupi tu, Katara alionyesha kuwa alikuwa na kipaji kikubwa sana. Lakini kile alichotaka kujifunza si uponyaji wa maji, bali mapigano ya maji. Lakini kabila la maji la kaskazini lilikuwa na sheria kuwa wanawake hawaruhusiwi kupigana. Kazi yao ilikuwa kuponya na kutoa msaada tu. Katara hakuweza kukubali sheria hiyo. Kwa hasira, alienda moja kwa moja kumtafuta Jakuu ili amuulize kuhusu jambo hilo. Wakati Katara alikuwa mjaa hasira, Princess Yu alimuongoza Aang kwenda kwenye hekalu la Avatar Orok. Orok hapo zamani alikuwa Avatar mtulivu na wenye kujitenga, ambaye ilisemekana alijikita sana kwenye ulimwengu wa roho mpaka akaupuuza ulimwengu wa wanadamu. Aang alitafuta ushauri wa Orok, akiwa na matumaini kwamba Orok angemfundisha namna ya kutawala hali yake ya Avatar. Hapo awali, Avatar Kyoshi alimwonyesha Aang maono ya kuangamia kwa kabila la maji la kaskazini. Hivyo alihisi lazima abadilishe matokeo hayo. Kyoshi alimwambia Aang kuwa siku zijazo anaomuonyesha zitatokea kweli. Ingawa Aang hangekuwa anaweza kubadilisha vita vyenyewe, angeweza kuathiri matokeo yake. Taifa la moto lingeshinda au watumiaji wa maji wangesalimika. Kila kitu kilitegemea Aang.
Mzigo huo ulikuwa mzito sana kiasi kwamba akamsihi Koo ingie ndani ya mwili wake kama vile Kyoshi alivyowahi kufanya zamani. Lakini Koo alikataa, ekeleza kuwa roho yake ilikuwa imeharibika sana baada ya kupigana kwenye ulimwengu wa roho na hakuwa tena na nguvu za kuingia ndani ya mwili wa Aang. Uwezo wa Koo wa kutawala hali yake ya Avatar hakuwa hata mzuri zaidi kama wa Aang. Koo alitumia maisha yake yote kwa ulimwengu wa roho na wa wanadamu, lakini mwishoni alilipa gharama kwa kumpoteza mtu aliyempenda zaidi. Uso wa mke wa Koo uliharibika na Koo baada ya ugomvi. Kutokana na tukio hilo tishano, Koo alielewa kuwa kuwa Avatar ni maana ya kutembea peke yako. Vinginevyo, watu wanaokupenda watateseka.